Alright. Pole, tunasema tunatoa pole kwa shida endelevu na fujo zinazoumiza. Jioni kama hizi ndio jioni za kujiunga na sisi Millard Ayo pamoja na Frida Amani ili tukupatie vibes, tukusahaulishe yale mashida na matatizo, eh?
Oh yeah. No.
Yes, jioni kama hizi pia tunakupa page katika kurasa 4, yani kurasa 4 za Amplifier. So kuna page number 1 mpaka page number 4, na page number 1 right now ni ya Daktari Mkali Vido Vidonga on your radio, baby.
Yeah.
Yes sir. Alright.
Oh yeah.
So hapa tuna mwingine zaidi, ni daktari wa hizi kazi, daktari mwenye page number 1, Vido Vidonga.
Woza.
Bwana uko fresh?
Ya bana, mimi niko poa sana.
Okay.
Ni Jumanne, right?
Alright, yeah, Jumanne.
Kwenye page namba 1 siku ya leo bana, habari niliyoambia nitaiendeleza ya jana ni Harmonize na Rayvanny, na hii ni kwa sababu ya ukiingia kwenye trending sasa hivi wimbo ambao uko namba 1 ni ule wa Diamond Platnumz
Okay.
Yeah.
kwenye upande wa muziki, alafu unafuata wa Marioo Hakuna Matata. Wa Diamond kwa siku 11 una views zaidi ya milioni 7, Hakuna Matata ikiwa na milioni 1, alafu unakuja wimbo wa Makabila wa Simba ule unaitwa Ubaya Ubwela.
Okay.
Na pamoja na kumnyima show, lakini wimbo wake uko trending namba 3.
Mchezo.
Hapa katikati wimbo ambao ulitakiwa uwe namba 2 kama ilivyokuwa unasoma mwisho before hujatolewa, ulikuwa ni wimbo wa Yanga ambao aliuimba Harmonize.
Kutolewa inamaanisha sio kutolewa kwenye trending, ni kufutwa kwenye YouTube.
Futwa kabisa.
Okay.
Sasa na waligundua umefutwa ukiwa muda mchache kabla hajapanda kwenye stage ile siku ya Yanga Day.
Oh. Okay.
Licha ya kwamba alivyoimba mashabiki waliitikia na waliuimba mwanzo mwisho mle ndani, lakini yani si umefutwa, ila kule ndani watu waliuimba vile vile.
We. Wakuwa wanaishi nao.
Wanaishi nao ukiwa tena umetolewa ndani ya siku chache, sidhani hata kama ulikuwa umefika wiki 2.
Yeah.
Umeona? So nikamuuliza kwa sababu kabla ya hilo Harmonize alikuwa analalamika mtandaoni kuna baadhi ya nyimbo zake zimekuwa zikishushwa mara kadhaa.
Mm. Mm.
Yaani akiweka wimbo unashushwa, mara Mkenya anasema ni wimbo wake, anatokea mtu kutoka Kenya anasema ni wimbo wake na vitu vya namna hiyo.
Du.
So kwenye hii kesi nikasema nikatamani kufahamu una sote vipi na imekuwaje, ndo akaniambia hata sababu ya huu wimbo kushushwa na Innoss'B kuhusika.
Mm.
Nimalize. YouTube ililalamika kuna mtu Kenya anashusha ngoma.
Hey bwana, nimesikia pia hata nani sio nani ya Yanga wameshusha mtu, afu meneja kaniambia ni Innoss'B, your friend.
Simsema. Wameshusha.
What's going on?
Ni Innoss'B, majina mtandaoni usichanganyikiwe na Innoss'B hawezi kushusha.
No, it's Enos.
Au umeiba sehemu.
How?
Unajua katika masuala ya ubunifu maproducer wetu nao tusiwaamini sana.
Hamna, sasa like Innoss'B how?
Wameshusha kweli?
Wewe Enos ni mwanao, kwani ana nyimbo inafanana naye?
Ni mwanangu. Acha niongee naye Kikongo.
Hebu muulize.
Hivyo. Bali mwete ino.
Unajua nimefika hapa nashangaa.
Pale katema sema YouTube. Harmonize Yanga song. Tokmese. Anashusha, anairudisha.
Hiyo inakutokea sana wewe.
Wameshusha kweli na Yanga?
Nimefika hapa kwenye show.
Imeshushwa?
Nimefika hapa kwenye show naona.
Na ilikuwa trending namba 3, namba 2, namba 2 eh?
Number 2 was almost number 1. It's supposed to be number 1.
Na inasema ameshusha nani?
Innoss'B.
Innoss'B.
Hebu mpigie bwana msiri sasa utani bwana.
Kweli kashusha?
Mpigie.
Ngoja nimpigie.
Kwangu mimi naichukulia kama changamoto na kila kazi ina changamoto zake. But I believe, kitu kimoja video nataka ujue na Mtanzania yote ambaye anasikia ajue. Mimi kwenye maisha yangu sijawahi kuandikiwa wimbo. Music ni kitu ambacho comes on my body and just let it go. Understand? Mimi naimba ninachojisikia. Ikiwa leo ni Yanga, I'll make a song about Yanga. If I'm happy, I'll make a song. I have a song about my girl, you know what I'm saying? Like I'm asking her to marry me, you feel me?
Umo nakuaminia.
So it's like whatever I feel, I sing about that, you understand? Mimi nipogo hivyo. Kwa hiyo sijawahi kuiga idea ya mtu yoyote in my life. Sijawahi.
Enos, my brother was good.
Lakini inatokea sometimes ideas zinagongana, unachokiwaza na unachokiwaza mwenzio.
I'm good, my brother. Yo, I'm doing interview right now.
Even sounds, sometimes producers
I'm with Harmonize and we are doing interview with Millard Ayo. And he said his song has been removed from YouTube.
wanafanana, you never know. Lakini mimi sijawahi. Mimi sijawahi kuwish ku present idea ya mtu yoyote.
And it's your name that is there. I said, no, Enos can't do that.
Hebu niongee naye.
You removed Harmonize's song on YouTube.
Hebu niongee naye.
They say it's you.
Hebu niongee naye. Enos.
Not him, it's Enos. I'm telling you.
Hebu niongee naye.
Not him. I'm with Harmonize right now. We are live on interview. I said Innoss'B can't do that.
Yo, Enos.
I don't even know, bro. I'm home chilling.
Bro, I don't know what, man, ask your teams, man. I don't know what's going on, bro. I just see my song taking it down, man. It's supposed to be number 1 right now, bro. Like,
Umemsikia?
Yeah.
Hizo conversation kama zinaweza zikawachanganya niwafafanulie. Wakati tunaendelea na interview, ilibidi Harmonize apige.
Ah, Rayvanny apige.
Rayvanny ampigie simu Enos kwa lengo la kutaka kufahamu Harmonize analalamika umemshushia wimbo wake, si ndio?
Yeah.
So wakati anamuuliza ndo Harmonize akawa anafafanua hiyo. Baadaye akaomba simu yeye aongee naye, akimwambia watu wako wameshusha wimbo wangu wakisema unafanana kwenye vionjo vya wimbo wa kwako.
Yeah.
So hiyo imekaaje? Sasa Enos akawa anajibu pale, hapana, haiwezekani na sio kweli kitu cha namna hiyo. Umesikia mpaka hapo?
Yeah.
Sasa hiyo convo iliendelea kwa sababu uzuri walikuwa bado wote wanaongea kwenye simu.
It was number 2 on trending, and imagine it's removed.
Was number 2 on trending, bro. I just dropped a song that everyone love it, man. Everyone going crazy for that song. So I just, bro, right now when I'm talking to you,
Today?
Maybe those guys, they can use someone's name.
What's the title? Let me ask my agent.
Because you have to...
it's called Yanga Bingwa, Yanga Bingwa something.
Yeah.
Oh shit. Let me find out my agent.
Even they even,
Sorry, that's
Oh, I got it.
okay, so they even
No. Listen. Listen, I think I know. You know, YouTube, it's a fingerprint process.
yeah.
When you put something similar to someone's songs, maybe YouTube, it's a YouTube sensor maybe.
Yeah.
You try to check it out. Maybe, can yeah, you know, his manager is his brother, so it's easy to talk to him.
Mwambie nyimbo inaitwaje? Yeah, so mwambie huu wimbo unaitwaje unafanana nao.
Talk to your team maybe.
Inaitwa Achwa, Achwa.
It's, yeah, Achwa, your song Achwa? Your song, yes, they said Harmonize song is resemble your song called, it's similar, yes, your song called Achwa.
Achwa.
They sound the same. So I think what you can do maybe, yeah, maybe you can reach out to your team and tell them if they can just,
That's my agent. That's weird, bro. I never experienced it.
yeah, please help us. Okay, help. Maybe, yeah, maybe we pronounce it live on interview right now, and this is biggest interview. I said, Enos, he cannot do it. There's no way he can just remove your song. Maybe you can do us a favor, because this song is big and it's for the big team here. Yanga, I think you know Yanga. So do this for the country, do this for your people, do this for TZ, do this for your family. Talk to your team and please, they can remove that strike.
You know,
Yeah, please, please.
do, bro, do it right now, my brother, man.
He's gonna talk to them. Bless Enos! Bless my G.
Do it right now, my brother, man. All right, man.
Okay, tushafahamu mzizi na mchizi akasema atairekebisha itarudi.
Mitambo kama iliendana kidogo, producer kama ni idea yako au ya producer ipo.
Inaendanaje? Inaendanaje sasa?
Na hujaelewa, YouTube kuna ile fingerprint process.
Yeah.
Kuna vitu unaweza ukaweka kama violin kama nini. Unajua zile ni kama robots, they zikisense zina strike.
Hata wimbo wako sisi hata wewe umeona ulivyo detect hapo, interview inaweza ikashushwa.
Yes. The evil. Hivyo ndio
Kuna kitu remove hichi
Oh.
inakuwa hivyo.
kipati kidogo.
Oh.
Au kuna seconds zikiplay are you removed. Ikishavuka dakika moja tumenaswa. Hadi copyright inasema hivyo.
Mm.
Nafikiri ni mambo madogo madogo.
Yeah, YouTube.
Tunasema nikiwepo vitu vidogo vidogo na solve. Sijui eti Lil Wayne kashusha wimbo wako, niambie tu.
Rayvanny, right.
Weezy, what's poppin'? What's going on?
Sawa bana, mimi nashukuru sana wazee wangu.
Mimi namkubali sana Rayvanny.
Umemsikia?
Vanny boy.
Eti baba. Sasa ukiona kwenye video, kwa sababu natamani hiyo convo ione kwenye YouTube Millard Ayo, video inauploadiwa baada ya hii show.
Yeah. Yeah.
So
Yeah.
Okay.
wataenda kukutana na hiyo convo, namna ambavyo Rayvanny anamzingua mwenzie, alafu Rayvanny yuko na zile nguo zake za show.
Yeah.
Kwa hiyo kituko fulani hivi ilikuwa.
Yeah.
Into.
Sasa huu wimbo ambao wanauongelea, ambao ndo wanadai umeshusha wimbo wa Harmonize, umeuploadiwa miaka 4 nyuma ukiwa na views milioni 7.
Yeah. Okay.
So ndo mambo hivyo, sijajua wenyewe wanaosikiliza wanaweza kufananisha. Wewe Frida umesikiaje?
Yaani ndo nilikuwa najaribu kufananisha. Nahisi kama kwa mbali solo guitar inataka yani kama wameisample kwa mbali, lakini inawezekana ni wote wawili wameshare different samples lakini zinazoendana kwa mbali, lakini yani ukiwa ndo maana nimeelewa kwa nini Harmonize anasema haiwezekani ikawa hiyo, maana hata hazifanani, lakini hiyo solo guitar hiyo inayolia kwa mbali nahisi kama wameisample.
Okay. Okay.
Sample, si ndio?
Na kitu kimoja ambacho tunataka kufahamu, mziki ukishushwa YouTube, ni marobot yanakuwa yamefanya hiyo kazi au pia inabidi kuwe na complaints kutoka kwa anayetaka kuishusha?
Sasa hivi si kama umemsikiza Rayvanny vizuri, hata iki sound, yani ikisikika kama umeupload kitu ambayo ikasound kama muziki wa mtu mwingine, hizo marobot za nanili zina notice kwamba zinaweza zikashusha, na zikishusha, nachokifahamu Yoyote ile sound yoyote ile unapewa taarifa wewe kwenye dashboard yako, kwenye wale watu wako wale, kwamba huku kuna sound ambayo imeendana na wewe, kwa hiyo tumeshusha.
Mhm. Yeah. Mhm. Za YouTube, okay. Okay. Mm. Okay.
Sasa hapo labda sijui ndo inabidi useme yes or no, na ndo maana inabidi Innoss'B awaambie timu yake kwamba hii turudishe claims kwamba hii sio ya kwetu.
Okay.
Yeah.
Ni mambo yale kwenye monetize na nini. Ukiwa wewe ukiweka kwamba wimbo wowote ukimonetize au ukiblock wimbo wowote ambao utahusiana na kama kuweka content tu.
Okay.
Content yote ambayo itaendana na content yako popote ulipo duniani itashushwa ama itablokiwa ama italeta mapato kwako.
Okay.
So ndio kilichotokea.
Okay. Hiyo ilikuwa ni nzuri sana. Sababu najua wengi watakuwa wanauliza hivyo. Nataka kujua kama sawa.
Okay. Sawa, tukiachana na hiyo sasa, story nyingine ambayo ndo story pia kwa sasa hivi imekuwa story kubwa kuhusu huyu Harmonize na Poshy.
Yeah.
Ni issue ya Harmonize kuachana na Poshy. Kama unafuatilia, imekuwa ni story kubwa sana kwa sababu baada ya Yanga Day kulikuwa kuna after party ambayo iliandaliwa, ilifanyika maeneo ya Coco kule.
Yeah.
So wakati wameenda kule, ikasemekana kulikuwa kuna wasanii wengi, hata Ommy Dimpoz alionekana, Hamisa Mobetto, walionekana watu wengi wengi maarufu, Manara na wengine wengine ambao walikuwa kule, lakini pia walionekana baadhi ya viongozi wa Yanga na watu wengine.
Mhm. Mhm.
So likatokea timbwili ambapo kuna mwanaume alimmiminia champagne Poshy wakati Harmonize anacheza mziki kule, yuko busy wana vibe ile. Poshy alikuwa amekaa.
Ehe. Eh.
So ile ikaleta maneno. Yaani Harmonize hakupenda. Akaja, kwa nini amekumiminia champagne?
Kwamba kuna mtu mwingine anakumiminia.
Au anakutaka na wewe kwa nini unamchekea?
Hello. Hello.
Akamwaga ile champagne.
Ehe.
Hiyo ni kitu watu wameona live hapo.
Oho.
Hello. Ehe.
Akamwaga ile champagne, kumwaga ile champagne, wakakasirika, akatokea mambo ya kuvutana vutana pale kidogo, wakachukuana wakaondoka.
Ehe.
Sio kama umenielewa.
Okay.
Wote wawili.
Eh.
Wakamchukua, ikabidi watoke. Kutoka tena kuna mkaka mwingine kama kana muongelesha Poshy na yenyewe pia nasikia ikawa noma noma pale, wakaondoka.
Mm. Mm.
Umenielewa?
Mm.
So yoyote ikapelekea baada ya pale sasa hatujui nini kilifuata, ila kwa watu wangu ambao wamenipenyezea penyezea zile za kudaiwa wanasema ndo pale ikabidi Poshy na Harmonize wakazinguana, Poshy akaenda kwake, Harmonize akabaki kwake.
Mm. Ehe.
Ilivyokuja huko mtandaoni wakakuta picha zimefutwa.
Za?
Kwa za Poshy kwa Harmonize na Poshy hivyo hivyo, kila mmoja amefuta picha za mwenzie, alafu kila mmoja amemunfollow mwenzie.
Mm.
He.
Okay.
Sasa hiyo ni imekuja baada. Tutaongea vizuri tukirudi, ila nataka mje tukirudi msikie kabla ya ugomvi ilikuwaje. Sababu si walionekana pamoja hata ukiangalia kwenye videos na nini na uwanjani,
Yeah. Uwanjani pale juzi.
Yeah.
na wakati wanaongea kwenye wakati namfanyia interview Harmonize, Poshy alikuwa pembeni yangu na hapa kulia alikuwa amekaa Rayvanny. So kuhusu kuzaa, Rayvanny akawa anawashauri namna ya kupata mtoto mwingine. So kwa sasa hivi Poshy yuko kwake, Harmonize yupo kwake.
Ehe.
Mnuno wa hatari.
Wamegombana.
Wamegombana, wameunfollowiana Instagram.
Wamefuta picha. Wameunfollowiana Instagram.
Nasikia hata kuna dalili za kuwa watakuwa wameblokiana.
Everywhere.
Jamani.
Hello.
Na walikuwa wanapendana.
Abe?
Si yale mahaba na nini.
Kwa kweli, alafu unajua hiyo mpaka wivu wa aina hiyo, yani amemiminiwa tu kinywaji hivi mtu kaona wivu hivyo mpaka mkagombana, itakuwa wanapendana sana.
Na kuaminisha kwamba walikuwa wanapendana sana kwa sababu ndio mwanamke ambaye alimuintroduce siku ambayo rais alikuwa kwenye event ile, nakumbuka?
Kweli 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 kweli.
Akasema mama kidogo lakini hapa natamani iwe pa mwisho, umeona?
Pa mwisho nimefika jamani.
Na tukasikia atafunga ndoa hivi karibuni.
Yani na wanapendeza, na mimi nimetoka kuona post yao tu juzi, they look so good together nini, wanaonekana they are in love. Anampa hela Poshy, anataka nini tena?
Si ndo hapo.
Hello.
Sasa siku moja kabla ama masaa machache kabla ya ugomvi niseme, yaliyopelekea ugomvi, Poshy alikuwa na Harmonize uwanja wa Mkapa, na wakati namfanyia interview Harmonize kuna vitu alivizungumza kuhusu mwanamke wake Poshy.
Yeah. Naam.
Kwenye interview kwenye nani ilopita, audio ilopita, alisemea hapo ya kwamba kuna wimbo amemwimbia mpenzi wake Poshy.
Yeah. Yeah.
Upo kwamba angekuja kuutoa. Na hapa nikaa namuuliza namna gani ambavyo Poshy ameonekana yuko anamsupport sana. Kwa nini?
Yeah.
Before kuja uwanjani Poshy alimkanda mguu, Na baada ya kutoka uwanjani Poshy alienda kumkanda mguu ule ambao uliumia. Lakini mara nyingi ambapo toka wamekuwa pamoja, hamna event ambayo Harmonize atakuwepo Poshy asiwepo.
Yeah.
Sijui kama labda Poshy awe ana dharura.
Yaani hata mikoani wanaenda pamoja.
Kama ilivyokuwa kwa Kajala, si ndio eh? Kwa hiyo hata ile nikamuuliza, namuona sana Poshy anakusupport na nini. Hivi akitokea kwenye hizi event ana gawio na nini, ama kwa sababu ni cha familia?
Kajala alikuwaga manager.
Alikuwa manager, unakumbuka, si ndio?
Alisemaga kabisa ni manager wake.
Kwa maana ana chake anachukua.
Of course.
Kwa Poshy vipi, anachukua ama chenu chenu? Chako chenu. Sijui hivyo nimeeleka. Umo. Supportive sana kwako kwenye kazi, utamuona hivi ana gawio lake au ndo cha familia chenu chote?
I mean, what I have is nicho nacho ni cha kwake, like, one thing about me, when I say I love you, just know that my money, my body is yours. So it's like, of course, like I have to give her money, bro.
Na kwa mara nyingi una share, unampa hela nini?
Like I have to give her money, bro.
Huyu baba ni kwamba anaonga.
So if I don't,
Ni muongaji professional. Lakini unajua unaelewa kuonga ni mwanamke ambaye unamfukuzia. Hapa sasa hivi ana play part yake.
Anahudumia, anatunza.
I mean, she beautiful, bro. Like anatakiwa apendeze, avae nguo nzuri, ushaelewa?
She is, yes.
She beautiful, bro. Sasa mimi nisipompa, who's gonna give her?
Kabisa.
You understand?
Oh, I love it.
Oh.
Na siku zote anaga, yeye anaga hela. Siku zote sikaa ana hela. Sasa anaga hela, yeye anaga hela.
Anaomba sana.
Anaga hela. Anaweza kaenda sauna kwamba bibi nataka tu, yani hela ndogo anaweza kukuomba, yani anaga hela.
Okay.
Nishai kumuuliza nikamwambia why, akaniambia yani I just feel good kutumia hela yako. Yani nikiwa natumia hela yako najisikia tu vizuri kwamba you know I got somebody who got me so I can just keep my money and use it easy. So for me I feel good, like yeah.
Na hii kuiongea tu kikawaida, una sifa moja mwanamke unajua kumhudumia. Wote ambao umewahi kuwa nao una kujitoa. Okay, unaweza kutoa vitu vya thamani ambavyo watu wanashtuka, huyu kaweza kufanya hiki, kaweza kufanya hiki. Hiyo moyo wa design hiyo Harmonize anawezaje? Kwa sababu wanaona, washaona kwenye mahusiano ya nyuma na wanaona sasa hivi hata kwenye life ambayo unaishi na Poshy.
I mean, for me, I'm just open and I'm truly, like kwangu mimi najua mwanamke wangu, my girl is a half part of me, you understand? So nikiwa napambana sipambani peke yangu. Inawezekana ndo maana kuna viunzi vingi navivuka because sisemi kwamba nataka nifike pale, nataka tufike pale because I know I have somebody I am responsible. So napokuwa na mtu like nabeba msalaba wake as mine, you feel me?
Utaubeba.
So it's like yani napambana kwa ajili ya watu wawili. So whatever I get, najua kabisa kwamba kuna mtu ameni motivate to get this. So I love my girl and I just want to make sure she is happy.
Nice. Watoto wenu wote mnaishi nao? Kwa sababu naona mara nyingi mnashare picha zao.
Yes, watoto wetu wana, the friends, the friends, the friends, yeah.
Zaidi bwana.
And the friends, yeah. They love each other a lot.
Zaidi.
Kwa hiyo
Unasema?
Fanyeni issue ya kuzaa
Naona akushauri hapo mpate mtoto na Poshy. Poshy na wakwake au na wakwako? Yeye amekushauri hapo.
yeah, we need somebody to connect the family in the middle, so we're working on that.
kwa sababu bro, ile crib ya Harmonize, acha hii Konde Village, hiyo crib ya Harmonize hawezi kusema eti atakaa na watoto wawili, utawezaje?
Ina maana ushaona hicho kitu anachokitoa.
Mzee
Mimi natamani tupate mtoto wa kike. I want to have, yes, of course, mwingine wa kike. Ikitokea wa kiume inshallah tutashukuru.
wa kiume, acha upumbavu na wewe.
Wa kike si mnao tayari?
Sikiliza, huyo na Jaden. Sikiliza.
Wewe, mimi mtoto wa kike sawa.
Sasa sikiliza basi.
Mimi mtoto wa kike
Kwa
Mimi nataka hivi.
sawa.
sababu wa kiume tayari unaye.
Wewe wa kiume
Asa mimi nataka hivi. Baby ana wa kike, mimi na wa kike, right? Nataka tuwe na mwingine baby girl. Wawe as gang, you understand?
ya wanawake.
I want them to grow up.
Mke na mtu na nusu.
You understand? I want the girl.
Mpata mtoto wa pili, nashukuru sana Mama Samia.
I want
Huyo ni Rayvanny. Kwamba anamtabiria Harmonize akipata mtoto wa pili wa kike, aenda akisema namshukuru sana Mama Samia, akashukuru public, si ndio?
Hatari. Hello.
Na ilikuwa ni convo fulani ya mieyusho mieyusho kutaniana. Hii ni masaa machache kabla hawajagombana.
Alright. Ikumbatie Clouds, kuna page namba 2 coming up next ni Millard Ayo pamoja na Frida Amani on your radio, na hapa ni Amplifyani Mjengoni.